Of course ni pigo kwenye mziki, lakini maeneo mengi, lakini kwa upande wangu kama mtayarishaji wa muziki, labda nikizungumzia engo hii ya muziki sana sana, kwa sababu inatugusa moja kwa moja. Kiukweli hili ni janga, ni pigo, na ukilitafakari vizuri unaweza ukaanza kuona athari zake. Kwa mfano, tunategemea sana mikusanyiko. Nazungumzia sasa wasanii. Sababu baada ya kupika kazi inaenda hewani, napata promotion, wasanii wanapata kualikwa sehemu na kuperform. Sasa mikusanyiko ile inazuiwa kwa ajili ya kujikinga na hili janga. Kwa hiyo pale tunaanza kuona sasa inavyoathiri wasanii, na wasanii wakiathirika maana yake ina reflect mpaka kule production tunapozalisha. Kwa sababu mtu anaimba ili iweje kama anaimba alafu hatuweza kufanyia kazi wimbo
Lakini yote hii ni kwa ajili ya afya ya watu ambao kila siku mnawatengenezea muziki.
kabisa. Na mimi nina support kwa maana ya hatua hizi zinazochukuliwa na serikali kama angalizo kutoa hivyo, kwa sababu itasaidia sana kupunguza hiyo namna ya kuenea kwa ugonjwa huu, kwa sababu kama hilo limeonekana ndio jambo ambalo linaweza likasaidia. Kwa hivyo mimi na support na tuangalie namna gani yani ambavyo tunaweza tukajikinga, na hii pengine inaweza ikawa ni season tu kwa muda, sababu najua sasa hivi imewaumiza kichwa watafiti mbalimbali ambao najua hawalali usiku na mchana kuangalia namna ya kuovercome hii issue
Unafanya kazi na wasanii. Unaona kama ni muda sahihi wao kuhamasisha jamii, kutoa elimu kwa jamii kupitia muziki, na wewe upo tayari hata kurekodi kwa bure kwa baadhi ya wasanii waweze kufanya kazi hiyo?
kabisa. Nimewaza pia kama tunavyoona majanga mengine, hata misiba wasanii huwa wana react haraka sana kupata wimbo. Mpaka sasa hivi nimeshangaa sijaona, labda kwanza ni kama vile wamepigwa na butwaa. Unajua ujumbe huu ama virus huyu amekuwa ni tishio dunia nzima kama ilivyokuwa ukimwi, lakini hii imekuja kwa style ya tofauti mpaka watu wanasahau kuhusu ukimwi sasa. Kwa hivyo naona ingeweza wasanii wangeweza sasa hivi kutumia hii nafasi kuandika wimbo, nyimbo mbalimbali. Nafikiri ujumbe ungefika, kwa sababu baadhi ya maeneo kama vijijini huko kuna watu mpaka sasa hivi wakihojiwa kuhusu corona haelewi hata hizo, sijui tusishikane mikono, namna ya kujikinga. Kuna watu wanaichukulia sasa hivi, mbona hichi kitu kimekuja kama watu kunyanyapaana. Kwa wao wanahitaji sana elimu, na tunaamini music inaweza kupenetrate kwa haraka sana kupeleka ujumbe. Lakini sasa ujumbe huo tutaupataje? Ni kupitia wasanii hawa. Mimi kwa upande wangu katika kusapoti, kama kuna msanii anaweza kufanya kitu fulani very creative, naweza kufanya. Na hii siwezi kuzungumzia charges kwa sababu hii inaathiri, kuna watoto wetu huko, kuna mashule, nasikia mashule yamefungwa. Kwa hiyo ujumbe ukienda ieleweke hilo, yani kwamba tutakuwa tumefikisha ujumbe kwa upande wa mziki, na sanaa yetu itakuwa imedonate harakati ama juhudi za serikali pia zina katika kusambaza ujumbe huu.